Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kudownload na kuinstall Git katika kompyuta yako. Na tayari tumeshaelezana Git ni nini katika video ambayo imepita, lakini pia tuliona faida za Git na tuliona Git inatumika wapi. Kwa wale ambao hawajaangalia video iliyopita, ningeomba kaangalie video iliyopita ili waweze kuelewa tukiongelea Git tunamaanisha nini. So Git ni just ni zana muhimu kwa watengenezaji wa program, wabunifu wa tovuti na waandishi, inayohakikisha udhibiti wa toleo na ushirikiano bora kwenye project mkiwa mnafanya as a team. Hiyo ni simple definition ya Git ambayo naweza nikakupa katika video hii, lakini kama unataka kujua kiundani unaweza kwenda kuangalia video ambayo imepita, nimekuwekea link katika description. So moja kwa moja twende tuka download Git na kuweza kuinstall katika kompyuta yetu. Then kitakachokuwa kinafuata ni kujifunza sasa namna gani ya kuitumia Git katika project zetu. Moja kwa moja fungua browser ambayo unaitumia katika kompyuta yako. Mfano mimi natumia Google Chrome, nitafungua kama hivi. Then njoo katika sehemu ya kusearch, huku tunahitaji kuingia katika official site ya kuweza kutupatia hiyo setup ya Git. Okay, kwa hiyo hapa search hivi ambavyo mimi naandika git-scm.com. Okay, search hiyo website na moja kwa moja utaingia katika official site ya Git, na kama hivi ambavyo inaonekana kwangu na yako itaonekana hivyo. Then baada ya kuingia hapa, ukiangalia hapa kuna vitu vinne, kuna about, documentation, downloads, community. Kwa sisi tutaingia katika downloads, lakini pia una uwezo wa kuingia katika documentation kuweza kupata reference na materials mbalimbali, videos ambazo zinahusiana na hii Git na kuweza kujifunza huko. So utaklik hapa katika sehemu ya download kulipoandikwa hivyo, na moja kwa moja itakuleta katika hii page ya download. Na hapa kuna choice tatu. Kuna wale watumiaji wa operating system ya macOS watakliki hapa, lakini kwa sisi watumiaji wa Windows tutakliki hapa, na kwa wale ambao wanatumia Linux ama Unix wataklik hapa. Kwa hiyo inategemeana na wewe mwenyewe unatumia operating system gani. Sisi tunatumia Windows, so utaklik hapa na moja kwa moja utaletwa katika peji hii ya kudownload Git kwa upande wa operating system hii ya Windows. So hapa kuna some information, kuna link inakwambia click here to download the latest 64-bit version of Git for Windows. Hii page inawezekana wakati unaangalia video hii ikawa imebadilika kidogo, lakini nadhani utaweza kudownload hata ukikuta mabadiliko katika hii page. Hayatakuwa mabadiliko makubwa sana, kwa hiyo haitoweza kuchanganya. So click hapa katika hii link, click here to download. Na kama hivi ambavyo unaona nimeletewa huku, nahitajika kuweza kuweka sehemu ambayo nahitaji kuhifadhi hii setup ya Git, na mimi nitahifadhia hapa hapa katika folder langu la download, save, na inaingia kama hivi, sio kubwa sana, ni just MB 65 tu, na kama hivi ambavyo unaona inaingia setup yangu ya Git. So kwa wale watumiaji wa 32 bit mashine zao, basi wanaweza kukliki hapa wakaweza kudownload setup hii hapa ya Windows. Kama unavyoona hii ni 64 bit version, kwa hiyo unatakiwa uzingatie vitu hivyo, lakini kompyuta za sasa zilizo nyingi zinatumia 64 bit. Vile vile una uwezo wa kukliki hapa uka download 64 bit Git for Windows setup, kwa unaweza kufanya vyote hivyo. So acha tuisubirie hapa iweze kumaliza kama hivi ambavyo unaona inamalizikia, na tuweze kuinstall katika kompyuta yetu hapa, na tukaangalie kweli Git itakuwa installed. Then baada ya hapo itafuata mambo mengine. So tayari imeingia, nitaifuata mimi katika folder langu la download na naikuta hii hapa Git. So hapa ambacho nitakifanya mimi ni ku double click ama ku right click na ku click open kwa ajili ya kuifungua hii setup yetu, na hii ni step ya pili ambayo ni ya kuinstall Git katika kompyuta yetu. So unaweza ku double click ama uka right click na ku click open kama hivi ambavyo nimefanya mimi. Then baada ya hapo itafunguka, na namna ya kuinstall hii Git ni simple tu, just ni ku click tu default default. Hapa uta click yes, ita prompt, uta click yes kama hivi ambavyo unaona. Just wewe ni ku click next, next, finish. Achia hizo hizo setting ambazo ni default, kwa click next, then iache path hiyo hiyo katika program files. Siku zote Program ambazo tuna install huwa zinawekwa huku by default, kwa hiyo acha huko huko, click next, na hapo usiguse kitu, click next. Then katika Git hapa acha hivyo hivyo, click next. Okay, click next, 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 finish install. Okay, kwa hiyo just click next, next, then install. Acha hiyo hiyo default setup ama default settings ambazo inakuja nazo. Kama kunahitajika kitu kuweza kubadilisha baadaye, tutaweza kubadilisha sisi wenyewe wakati ambapo tunajifunza jinsi ya kutumia hii Git, video ambazo zitafuata. Kwa wale ambao hawajasubscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe. Tutakuwa na mwendelezo wa video hizi, na ndio kwanza video ya pili hii. Video ya kwanza tulikuwa tunaelezana na kujuzana kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaitwa Git. Nadhani kama umeangalia ile video umeweza kupata concept na idea Git ni nini, lakini video hii ya pili tumeweza kuoneshana namna gani ya kudownload, na hapa tuna install Git na tutaenda kuangalia kweli imekuwa installed katika kompyuta yetu. Nitakuonyesha jinsi ya kuweza kuangalia kama kompyuta yako Git tayari inafanya kazi. Then baada ya hapo video ambayo itafuata tutakuja kujifunza kitu kingine, nadhani itakuwa ni project setup na kuona namna gani tunaweza kuinteract na Git. So finish hapa. Baada ya kuweza kufinish kama hivi, njoo zako katika kompyuta yako, katika hii sehemu ya search andika PowerShell. Okay, then click Windows PowerShell kuweza kuopen. So itafunguka kama hivi, na hapa njoo andika neno Git. Kwa vile tumesha install Git, tunategemea hapa kupata some information kuhusiana na hii keyword ambayo tumeita hapa. Na kama kompyuta yako utakapoingiza Git kama hivi, itakuletea haya maelezo hapa. Sihitaji uweze kuelewa hapa, just haya maelezo tu yakikuletea kama hivi, basi hiyo kompyuta yako tayari Git imeshakuwa installed na tayari unaweza kufanya nayo kazi. So katika video ambayo itafuata tutakuja kujifunza kitu kingine katika mwendelezo wa kujifunza jinsi ya kutumia Git version control hii na kuona namna gani ina umuhimu katika kazi zetu za kila siku katika kompyuta. So kama una maoni yoyote utaniambia katika sehemu ya comment na tutaweza kudiscuss huko na kusaidiana. Kama umeganda sehemu unaweza ukaniambia tukasaidiana. Na nadhani katika video hii sina la ziada, tuishie hapa na tukutane katika video ambayo itafuata. Asante sana.